Si jambo la kwanza. Yaani mgogoro huu si wa kwanza. Kuna mgogoro mkubwa ulitokea Simba Sports Club mwaka 1975. Na huu ni mgogoro ambao uliigawa Simba katika timu mbili. Zikacheza kabisa ligi pamoja. Nyota Nyekundu, Red Star, ambayo ilikuwa mtaa wa Kongo baadaye, na Simba yenyewe. Na huyu Hassan Haji ambaye ni babu yake na huyu Haji Sunday Manara. Babu yake anamzaa mama yake mzazi na Haji. Ndio akawa mwenyekiti baada ya baadhi ya viongozi kwenda mtaa wa pili wa Kongo, yaani kutoka Msimbazi, mtaa unaofuata nyuma ni Kongo, wakaenda kuanzisha klabu ya Nyota Nyekundu, Red Star.
Nyota Nyekundu. Au babu yake na Haji sasa
Babu yake na Haji ndio akabaki kuwa mwenyekiti wa Simba baada ya baadhi ya wazee waliokuwa viongozi maarufu kuondoka.
wa Simba.
Yeye alikuwa makamu mwenyekiti.
Sawa.
Alafu mzee Amiri Ali Bamchawi ndio alikuwa mwenyekiti.
Amili Ali?
Amiri Ali Bamchawi maarufu. Mimi nilikuwa natoka kazini kwangu Uhuru na Mzalendo na kwenda kula pilau pale mtaa wa Msimbazi pale.
Mtaa wa Msimbazi. Kwa Amiri Ali.
Yani ukiwa pale kituo cha mwendo kasi, kama umetokea Kamata, si watu kama tunafahamu, unakuja huku sasa Msimbazi, huku klabu ya Simba inapokutana na Uhuru, Uhuru na Msimbazi.
Kamata ndio. Ndio.
Hapa kuna kituo cha mabasi kinaitwa mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi. Sasa pale kwenye kituo
Pale kuna vituo viwili, kuna Msimbazi A na Msimbazi B.
sasa siwezi kujua pale una magari yanapoingia sasa kwenda kuchukua watu na kutoka,
Kituo kikubwa sasa cha mabasi.
cha mabasi ya mwendo kasi gerezani pale.
Cha Kamata, tunaitwa gerezani pale.
Upande wa pili nyumba inayoelekezana na pale ndio kwa Amiri Ali Bamchawi alipokuwa marehemu anapika.
Okay.
Alikuwa maarufu sana kwa kupika pilau. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka, na mimi pilau napenda sana.
Na wewe pilau ndo vitu vyako.
Kwa hiyo nilikuwa natoka Uhuru na Mzalendo kazini kwangu huku Banda la Ngozi na kuja kula pale, na wakati kule Uhuru tunakula bure kwa kuponi, hatutoi hela. Lakini napewa gari, naambia mpeni akale kwa babake. Napewa gari na bosi.
Sawa. Nini kikatokea?
Sasa wakati ule huo ni mgogoro mkubwa kuliko yote uliowahi kutokea Simba 75
Kwa hiki kinachotokea Simba ni cha mtoto.
cha mtoto.
Simba inaelekea wapi?
Hakuna mgogoro hapa, kuna watu wana interest zao tofauti tu. Halafu ikaja mwaka 89 ukatokea mgogoro mkubwa. Huyu kuna mtu mmoja amefariki juzi tu, hata miezi 6 bado, anaitwa Kamna. Kamna alikuwa na mapacha wake wawili, anaitwa Jaluo na Ali Namoa. Walisumbua sana ule mgogoro wa 1989. Akiwa Priva Mtema, alikuwa ni yule mtu sio anatoka kusini huku Mbeya, Mbeya si wapi. Alikuwa na hela, Mswahili lakini ana hela. Azim Dewji anashika, yani anazima sigara kwa maneno ya watoto wa kiuni. Yani ni Mswahili, unajua watu wengi
Mswahili akiwa na hela si maneno yanakuwa mengi.
hakuwa na Priva, hakuwa na maneno. Alikuwa na vitendo. Hawa wa Tanzania wenye asili ya Kiasia wakati mwingine ni shida kwenye mpira wetu. Na mimi na Watanzania hawa, mimi siogopi kusema, na ndio maana nilikwambia mimi ni mkweli.
Hebu rudia tena hapo. Wenye asili.
Wenye asili ya Kiasia ni Watanzania wenzetu, lakini wana shida.
Shida yao ni nini?
Na miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatoa angalizo Mzee Kilomoni mpaka leo, lakini Mzee Kilomoni sasa hivi kwa wana Simba ameshinda. Vitu vingi alivyovisema na amevikataa vimetokea. Umeona? Sasa hawa ni shida. Sioni Simba inakokwenda.
Wewe huioni Simba inakuelekea?
Sioni kwenye mafanikio. Sioni. Sioni.
Maana yake ni nini sasa?
Yaani upeo tumezidiana. Kuna mtu anaona Simba inakwenda kwenye mafanikio kwa sababu anaileta Simba mwenzake ni Ruvu Shooting, mwenzake ni Mtibwa, mwenzake ni Yanga, mwenzake ni JKT Tanzania, mwenzake ni Azam.
Azam.
Mimi sipeleki Simba huko. Unaposema Simba ni brand, Simba tunataka kufanya jambo katika Afrika, mwenzake Simba ni National Ahly, mwenzake Simba ni Wydad Casablanca, mwenzake Simba ni Raja Casablanca, mwenzake Simba ni Mamelodi.
Sasa watu wachache sana wenye mtazamo huo kama wa kwangu. Wengi wana mtazamo.
Mwenyekiti alivyoingia kipindi kile alisema kwamba mmemchagua ataifunga Yanga.
Mwenyekiti gani?
Murtaza.
Ndio nimekuambia, ndio hao wa aina hiyo. Na wengi kwa Tanzania ndio nchi pekee katika Afrika mtu anaweza kuingia kwenye mpira hajawahi kutokea kwenye mpira kwa maisha yake yote.
Sawa.
Anawapelekeni wapi?